Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Zari Boss Lady
Bosi kutoka bondeni kwa Madiba.
kutoka bondeni bwana. Naona Juma Lokole ana yafuatilia sana mahusiano haya. So katika kufuatilia kwake yupo katika pande mbili.
Okay.
Sometime anakuwa anayasupport lakini sometime anayapinga.
Anapondea. Kwa manake ye aminisi tu anapondea.
So sijui tumweke kwenye upande
Hajafurahi, unafika fly kwa sababu alivyokuwa anamsifia
Sasa unaonaga sehemu nyingine anaandika kwamba kapupendwa.
watu, lakini watu wanamkataa, wanasema unamnafikia kwa sababu Juma Lokole sio hivyo. Kwa mfano kama siku ile anasema kwamba wameedit wakamweka Chikumbalanga, wakasema Juma Lokole akasema sijapenda. Watu wakasema Juma Lokole hujapenda wapi? Wewe sema unafanya umefurahia. Kwa nini kama hujapenda kwa nini umeileta na umepost kwenye Insta yako? Unaona, kwa maana yake kama kwa nini umeipost?
Kwamba kama hujapenda kwa nini umeiposti?
Kwa maana yake ana kama vile anawanafikia, sio kweli hajapenda. Umeona? Kwa Juma Lokole bana, mimi nahisi anaumia. Hafurahii Zari kuwa na mwanaume mwingine kwa sababu asivi hata zile sifa sifa za kwamba oh, Zari mzuri asivi hazipo tena kwa sababu
Afrika nzima kumsifia demu wa mwenzako ni mzuri Afrika nzima ni upumbavu eti.
yeah. Inakuwa si kwa afu sio mke wa bosi wako, sio yani ni kama tu ni mwanamke fulani ambaye aliyezaa na Mondi. Kwa asivyo aweza kukaa na msifa sifia mwanamke mwenye tajiri, si mwanamke anatumia dola 5,000 kwa siku.
Kwa kama light kama Juma Lokole angekuwa na upendo wa dhati kwa Zari the Boss Lady, angeendelea kumsifia.
Yep. Ya kama kawaida siku zote yani angeendelea angekuwa anaongea vizuri anaongea, lakini sasa hivi kidogo naona sifa zimeshaanza kurudi kwa Tanasha Donna Oketch na kwa Zari zimepungua. Umeona?
Sasa Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekifanya kwa leo ni tofauti kidogo. Siku nyingine aga ana posti anaandika au anaposti aandiki chochote, lakini leo ka posti hapa picha ya Zari akiwa na Dark Stallion wake na kuandika huu ujumbe kwamba tuwape miezi mingapi hawa watu?
Waachane. Miezi mingapi?
Tuwape miezi mingapi hawa watu? Naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mpaka kifo kiwatenganishe, ndicho nachokijua mimi hapa.
Yeye anaombea hivyo kwa sababu Juma Lokole anataka miezi, lakini hapa yeye anasema mpaka kifo kitakapowatenganisha, lakini Juma Lokole anataka mwezi mmoja, anataka kama miwili mitatu fresh, wao wameshaachana. Kama neno anasema Harmonize afiki mwezi wa 6. Kuna watu wanaosema yani Harmonize hatafika mwezi wa 6 watakuwa wameshaachana.
Ndio watu wanasema hivyo.
Wanaombea wale wenye dua mbaya ambao waliombea kwa Esma kwamba Esma utafika mwezi wa 11. Esma utafika mwezi wa ngapi?
Mtoto wa watu wiki mbili tu chali.
Esma. Yaani wakamwambia Esma mwaka Januari ukifikisha huko na wewe mwanaume njoo nidai hela. Na kweli maskini wa Mungu mtoto wa watu ndani mwezi wa 11 pale mambo yakawa yameharibika, mambo yakawa yamejichanganya.
Da. Watu wana midomo mibaya.
Watu na kauli mbaya. Mtu anaongea afu kitu kinakuwa, mtu anaumba, mtu anaongea maneno yake tu yanatengeneza kitu.
Ndio maana mtu mwingine akisema kwamba, ndio maana nasema, mtu mwingine akikwambia kwamba leo bwana unaenda safari hauwezi ukafika salama, acha kwenda.
Inabidi uache.
Ukilazimisha tu.
Kile inatokea njiani.
Huyu hapa akaja akasema kwamba du jamani, huyu jamani mweusi mpaka sio poa. Hii Zari ndo akikutana na watu hivi anawapiga block kweli.
Huwa chelewi. Lakini weusi ni sifa pia. Kwa mtu huyu jamani mweusi, huyu jamani mweupe, huyu jamani hivyo ni sifa yake hiyo. Kwa jamaa ni mweusi, watu wanasema mweusi mzuri.
Huyu hapa anasema kwamba wewe acha ushamba, unazijua sifa za mwanaume mweusi au unaongea tu? Weusi ni kiboko, ni faja.
Kwa huyu ni mdada au?
Huyu ni mdada anaitwa Mish.
Okay.
Mwingine sasa kwamba mimi nazielewa sana.
Okay.
Manake aliyesema kwamba huyu mwanaume mweusi du mpaka sio poa. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba unazijua sifa za mwanaume mweusi.
Okay.
Huyu aliyesema hivyo akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mimi nazielewa, mimi mwenyewe ni mwanaume tena ni mweusi. Lakini huyu mwenzetu kazidi.
Kwa kapitiliza kiwango. Kwenye kiwango ambacho tumekubaliana kapitiliza.
Huyu hapa anasema kwamba sasa mbona unatoa kasoro kwa mwenzako wakati mwenyewe ni mweusi? Anasema we are black, let's be proud of our color.
Tujikubali. Waafrika ni weusi.
Hapa akaja akasema jamani, sijatoa kasoro, ni sifa kuwa jamaa ni mweusi. Mimi nilichokisema ni kwamba huyu jamaa ni mweusi mpaka sio poa, kwa hiyo sijamtukana.
Ya ni sifa yake hiyo.
Kwa sasa kwamba jamani, wacheni fitina, the guy is just handsome na weusi wake uko on point. Kwa sasa kwamba hazijui huyo sifa za mwanaume mweusi, so mwacheni alopokelopoke tu. Kwa sasa kwamba waeleze hao sifa za mwanaume mweusi. Kwa sasa kwamba he is tall, dark and handsome. Ni wivu, kwamba wivu ni mbaya jamani kwa watu.
Mtakufa bure kwa wivu.
Mwingine anasema kwamba sio wivu, Mimi nampa sifa yake jamani, kusema mwanaume mweusi sio dhambi.
Kweli. Sema hizo ni sifa, si unajua wale wataalamu wa Kiswahili wanakuambia ukisema labda hii kitu ni huyu mtu ni mbaya ni sifa yake.
Yeah.
Ukisema huyu kitu ni cheusi ni sifa yake.
Sifa yake.
Yani kwa maana yake ni sifa, hajamtukana.
Okay. Yule mwingine anasema kwamba pale Baba T akimwangalia kwamba hapa, okay, kwamba pale Baba T akimuuliza habari, kwamba habari tu picha zote zinafutwa, ataanza kujirudisha kwa Watandale.
Akimuuliza.
Ana maana gani?
Kama Diamond tu siku akimuuliza habari, Picha zote zile za kina
Kwamba pale Baba T hata akimuuliza habari tu picha zote zinafutwa.
Zile za kina Dark Stallion.
Kwa maana yake akimpa tu habari, habari za sasa.
Ya vipi Zari, kunaendeleaje? Akicomment tu kitu chochote pale kwenye page yake, inabidi picha zote zianze kufutwa zile za kina Dark Stallion. Apate arudi tena.
Hao ni mashabiki ambao wanapenda, wanaamini kwamba Zari hajamove.
Wako kwa Mondi. Haja move on ya.
Mwingine akaja asema kwamba mimi nachoombea wadumu forever. Mwingine anasema kwamba Diamond tu akisema anataka kuona watoto wake, so hatujajua lini atasema.
Kwa ndo muda watakaoachana.
Ndo siku ambapo watakapoachana, kwamba Diamond tu akisema anataka kuona watoto wake, so hatujui ni lini ambapo Diamond atasema, lakini siku hiyo tu akisema kwisha lala lile penzi.
Kwa hata akisema kesho watakuwa wameshaachana kuachana. Kwa maana hata akisema kesho Zari nataka nionane na kina Tiffah.
Hapa akasema kwamba umeongea ukweli ndugu yangu, kwa sababu kwamba mimi naombea watu wadumu miaka yote, kwa sababu kwamba Mama T best couple fire, kwa sababu kwamba wewe shida hapo tu, na kwamba wewe shinda tu hapo na miezi wenzako tunafikiria mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kwa sababu kwamba miezi ya nini jamani? Kwani kwamba kwani wewe ndo uliwakutanisha? Siku zote unaongeaga maneno ya kipuuzi tu. Kwa sababu kwamba wow, keep on waiting until your last breath. Anasema kwamba endelea kuwa house girl wa Mondi tu.
Hatari sana. Kwa maombi ya Juma Lokole ameyakataa, lakini yeye ameuliza tu wapi miezi mingapi?
Tuwape miezi mingapi hawa watu?
Unaweza kusema hata miezi 2000, hata miezi 10,000. Kwa maana yake ukipiga miezi 10,000 ni sawa na miaka mingapi? Unagawa kwa 12 unapata miaka, umekuta miaka mingi sana, miaka hata miaka 50.
Kutanisha fariki zamani sana.
Kauliza miezi mingapi?
Miezi mingapi?
Wewe sema hata miezi 5,000 au miezi 12,000, ukigawa hapo unapata miaka 100.
Kweli.
Miaka mingi ya kutosha.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.